There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mchawi. Hey, wachawi. My people. Senior Dave ndio wanaanza kuamini sasa wakisema eti kumbe uchawi ni real. Eh? Kwani wao walikuwa wanafikiria uchawi hakuna? Mimi nilipokuja hapa nikawaambia uchawi ni real, uchawi iko. But ile kitu tunaweza tukasema we cannot believe on that uchawi. Ni kuukemea uchawi ushindwe kwa jina la Yesu. Only that. DCI Fred, I'm very sorry. Lakini unajua sometimes nasikia kucheka. Na si ati nacheka kwa ubaya. Wala simcheki DCI Fred. Mimi yani huwa napenda tu kujipa raha. But DCI Fred, kama mmetoka hapo, make sure mnaomba Mungu vizuri sana. Na msije siku hata moja kutuputu kutoangalia kile chenye mafanisi wanawaambia. Manake if you are very keen enough, mungeona mafanisi walionya na mapema sana that hii safari haitakuwa nzuri. Mimi mwenyewe nikawaambia hii safari hii yenye mumeenda kukutana a coincidence with black clothes. Nikamwambia mambo ni ngapi? Mambo ni mawili. Heita muende mumalizie usiesi kabisa. The work of that black yenye mmejipata ina coincidence. Ama mahali mnaenda hakuko kusuri. Na kweli kumekosa kuwa vizuri. DCI Fred amepiwa na kituguli na matuguli ya mchawi. Mpaka nikakumbuka movie ingine nilikuwa naona mchawi anapiwa mpaka anatoka moshi kwa mdomo kama gari la moshi. But anyway, DCI Fred, mimi kwanza ningependa kuwish ulikave vizuri. Na by the way, I believe it's by the grace of God. Ni kwa sababu ya nguvu za Mungu ambazo zimekuondoa sehemu kama hiyo. Maana yule mwanamke kile chenye alikuwa amekupangia for sure, ukifunguliwa macho hivi uone kile chenye alikuwa amekupangia, you have a very good reason to thank God. And you really do thank God. Yaani amekuroga mpaka tisa zimekatalia kwa kichwa. I'm telling you. Na penye alikuwa amefurahi sasa ana dance dance na ile matuguli yake hivi eti nimeleta sacrifice no no. Oh. But my people, you failed us somewhere. Manake sisi tuliwaambia na mapema. Huyu mwanamke penye anakaa ni kama anawasukuma tuende tu, tuende, tuende. Lakini niko na one fear. I have only one fear. Mlikoacha gari ya Senior Dave bado kuko kwema? Manake OCS mwenyewe mwenye alipigiwa simu ilisemekana ameenda njia hiyo. Amepigiwa simu na yule mwanamke alikuwa ameacha simu ndani ya gari makusudi. Vile mimi ninaona aliacha makusudi. Ilikuwa ni dili wasungumze na OCS. Nyinyi mkiwa huku chini kwa nyumba kwa kina OCS mkishughulikiwa na uchawi, OCS arudi huko kwa gari yenu, naye pia aanze kushughulikia gari. Sijui mbona ninaona kitu kama hiyo. It was a brain setup mlisetiwa. But mimi ndo nikasema how I wish mlikuwa mnaangalia chenye mashabiki waliwaambia. Maana we told you people this. Sisi hatuoni huyu mwanamke vizuri. And we cannot believe this lady. Na katika pita pita zangu hivi ninakuja kukumbuka huyu mwanamke sio yule yule the same same lady mwenye alikuja kwa Senior Dave na hiyo hiyo vitu yenye huyo mchawi ako nayo huyo mzee.
Akakuja akafanya fanya hivi kwa viti kila mahali kwa nyumba, sio huyo huyo mama mmoja. I think that is the woman. Lakini hiyo siku alikuwa amevalia miwani. Yes, that is the same woman. Aliwahi kuja tena kwa Senior Dave. And today ndio ile siku sasa akaenda kulia, akakaa barabarani eti mmemchukulia familia yake sijui nini. Is the same mchawi. So in this mission, na mimi nitaendelea kusema hilo, manake ninaona hilo ndio linaweza likasaidia Senior Dave. Ni awe akitoka akienda mission, Senior Dave never or don't go on a mission while you are alone. Na msiende na DCI Fred na mission mkasema mmekamilika. It's high time for you mtafute mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, yule ambaye ako na upako, yule ambaye ana foresee, anaona mambo hata kabla hayajakuja. That is when mtapata msaada. Lakini hivi hivi that you are just going for a mission, hey, my people, hawa watu huko nje wamejipanga, na kujipanga kwao wametumia nguvu zisizo za kawaida, nguvu zenye hazitaenda kuhitaji bunduki, nguvu zenye hazihitaji nguvu ya kimwili, zinahitaji nguvu ya kiroho. Exactly. That is why mimi ninawaambia it's good and it's very better if you would include the people of God. Hapo nako I believe if you do so you are going to make it. Mtakuwa washindi. Lakini kama mtakuwa ni nyinyi tu peke yenu, mnajituma peke yenu, oh my friends, hali ni ngumu. Hali ni ngumu. Angalia sasa venye DCI Fred amekuwa anachekacheka tu hapo, haelewi, haoni nini kinafanyika, all because of this. Lakini mimi namuombea DCI Fred wetu jameni. You know, Senior Dave hana mtu yeyote. This DCI Fred has been a very close friend of Senior Dave. Na kwa wale watu ambao wamejaribiwa kutafutwa ili waweze kupelekwa mbali kabisa, wamejaribu DCI Fred, lakini DCI Fred amekuwa ngangari, amekuwa mgumu, amekuwa mgumu mpaka wameshindwa kumshawishi. Sasa hii ndio sasa wameanza kutumia nguvu za kichawi waone kama wanaweza mdhibiti DCI Fred. Wakamuondoa DCI Fred kabisa kwa Senior Dave. That is their aim. Lakini Mungu amulinde, Mungu amprotect DCI Fred. Kile chenye amefanyiwa, manake nafikiri kulikuwa na ile calabash, ndio ile mwanamke amefungua, kuna kitu imetoka huko ndani ndicho amemulika nacho, kikamuingia DCI Fred, akawa hajielewi, ndio hiyo anaanguka. Mwishowe sasa mwanamke akawa anasherehekea, hey, nimepata ushindi, nimeleta sadaka kubwa, sijui nini nini. Na kuna mtu alitokelezea, kuna jamaa alitoka hapo ambaye hana shati. I'm yet to look for that guy. Sijui alitoka wapi akiwa hana shati, bali alitokelezea hapo tu. Ile matuguli ilipotoa ile kamoshi kakamuingia DCI Fred, mwanaume akatokea, I don't know from where. Hii, watu ni wachawi bwana, watu ni wachawi. Anyway, mimi sina mengi, tumuombee DCI Fred. That is what I can tell you. Tumuombee DCI Fred. And Senior Dave, walk around with the people of God. Mkiwa na watumishi wa Mungu, haya mambo yote mengine mtaepukana nayo. But if you will just walk alone, you have a long way to go, my friend.